Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 12 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 9, na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Nikualike mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tusiwahukumu wengine. Tukiongozwa na wazo kuu la kutowahukumu wengine, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, na leo anawaonya wanafunzi wake akiwaambia, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa. Na anaendelea kuwaonya kwamba kipimo kile wanachokitumia kupima ndicho watakachopimiwa pia. Na Yesu anaendelea kuwaambia kwamba kwa nini tunawahukumu wengine? Ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo anavyotuuliza mimi na wewe kama wafuasi wake, kwamba kwa nini tunawahukumu wengine? Kristo hapa anataka kuondokana na ile hali ya sisi kama wafuasi wake kuwaona wengine ni wakosaji na kujiona kwamba sisi ni wema zaidi kuliko wengine. Hiyo ni tabia ya mwanadamu kujiona kwamba mimi nimekamilika, lakini mwenzangu hajakamilika. Ndiyo maana tuko radhi hata kuwahukumu wengine na kuwaona ni wezi, lakini tunajisahau kwamba sisi ni wezi zaidi. Tunaona wengine machoni mwa Mungu hawafai, lakini tunajisahau kwamba sisi wenyewe ni watu ambao tusiofaa kabisa. Na ndiyo maana hatuko tayari kuwasaidia wengine, kwa sababu tunawaona ni watu ambao ni wadhambi mbele ya Mwenyezi Mungu na kujiona sisi ni wazima zaidi. Ndiyo maana Kristo anatuonya akituambia kwamba kwa nini tunakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu zetu na boriti iliyo ndani ya jicho letu sisi wenyewe hatuiangalii. Tumekazania kuona mabaya ya wengine na kusahau wema wao na kusahau uzuri wao, na sisi tunajiangalia ni watu ambao tumekamilika. Kumbe leo Kristo anatuonya kwamba hatuwezi kujua nafsi ya mtu na ni vigumu kumuona mwanadamu katika ndani ya moyo wake. Kumbe hatuna haja ya kuangalia mapungufu ya mwingine wakati sisi wenyewe tuna mapungufu. Hali ya usawa wa binadamu ndiyo inayohitajika. Tunahitaji neema ya Mwenyezi Mungu sisi sote, maana sisi ni wakosefu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukiwa wakosefu mbele ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji neema ya Mungu itawale katika maisha yetu. Tunahitaji tuishi kindugu, tunahitaji kuchukuliana katika madhaifu yetu, tunahitaji tujuane zaidi na kukubali kwamba sisi wote ni wakosefu na kutubu na kumrudia Mungu, ili tabia ya kunyoshiana vidole isiwepo kabisa. Maana kunyoshiana kidole sio kazi yetu. Mungu mwenyewe kama angehesabu maovu yetu, nani angeweza kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu? Hakuna. Kumbe tusihukumu, bali turekebishane kindugu kwa upendo, kwa amani na kwa ushirikiano. Maana tukishikamana sote, wote tutaweza kupelekana kwa Mungu. Lakini tukianza kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mkosefu, na kujiona kwamba wewe sio mkosefu mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sio tabia njema. Mwenyezi Mungu atusaidie kwanza sisi wenyewe, kabla tujanyoshea wengine vidole, tujikubali kwamba ni wakosefu. Na wengine pia unapomwona ni mkosefu, basi tushirikiane pamoja kupelekana kwa Mwenyezi Mungu, na wala sio kipindi cha kumhukumu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, wiki njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Imeletwa kwenu nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, wiki njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.